Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala aidha, kullu shay'in halikun illa wajha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwa mnasaba wa kuondokewa na mzee Ahmad Muhammad Umar Bamatraf ambaye ni wajomba wa wazee wetu wakiongoza na mzee wetu Ammar na mzee Faiz na ndugu zao Iyal bin Ginab. Mwenyezi Mungu atawapa subra. Hawa ni wajomba, lazima kuna na upande wa maami kina Bamatraf. Mwenyezi Mungu awape subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake anayojua zaidi yeye mwenyewe alijalia katika kufiliwa iwe ni mazingatio kwa anayetaka kuzingatia. Kufa si adhabu, kufa si makosa, wala kufa si kupendwa. Nakwambia wengine wakwambia tumekupenda sana, lakini Mwenyezi Mungu akupenda zaidi, yeye atoka kuua hoyo. Kufa ni kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada ya kuelezea utukufu wake na kuwa yeye ametukuka na kila mawi, kila sifa ya upungufu, akatwambia tabarakalladhi biyadihi almulku, yeye ndiye anaye ufalume wa uhakika, ufalume usokuwa na shaka, ufalume usiondoka. Wengi twasikia wakijiita wafalume, baadaye ima hupokonywa akiwa hai au humalizika akiwa amekufa. Na ufalume atakao kuudai ni nisbi au ni majazi, lakini sio hakiki. Hakiki ni hini alosema tabarakalladhi biyadihi almulku, na alama kwamba biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na katika kuwa yeye ni ala kulli shay'in qadir, khalaqal mauta wal hayata, vitu hivi viwili hakuna weza kuviumba. Lakini katika kuumba uhai na mauti akatuelezea liyabluwakum, malengo na madhumuni ni kutufanyia test. Test yenyewe inayozingatiwa ni ayyukum ahsanu amala, kwa sababu mwanadamu hayatakiwi aishi bila kuhisabu kila anachokifanya ni moja katika amali yake. Maneno yako ni amali yako, kutazama kwako ni amali yako, kusikiliza kwako ni amali yako, kunyamaza kwako ni amali yako. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kuona munkar akaunyamazia fahuwa shaytanun akhras, amenyamaza. Lakini ilikuwa waweza kunasihi, ilikuwa waweza kutanabahisha, ilikuwa waweza kuedhea, ukanyamaza, fahuwa shaytanun akhras, shetani bubu huyu. Kwa hiyo lau binadamu tutaishi tukajua kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea hivi vitu viwili, wewe uwe hai na mimi alafu nife, lakini ataka kuniangalia katika uhai wangu na kufa kwangu, nina matendo gani mazuri zaidi. Sasa matendo ni nini?
Watu wana matendo ni yanayotendwa, kwa sababu mtu anasema bwana, hatutaki maneno, tunataka vitendo. La, maneno ni katika amali ya mwanadamu, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hata utakao kulizungumza hulizungumzi tu, mpaka unayoyafikiria na unayoyawaza hakikisha yabaki kwenye mawazo na yabaki kwenye fikra. Lakini ukidhihirisha zile fikra zako na mawazo yako wahesabiwa sasa. Ama fikra tu, mawazo tu hayana tatizo, lakini zile fikra sasa zikisha barizi, zikisha dhihiri, ujue watukuliwa katika hizo fikra zako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba katika Qur'ani kwamba huku kufa si alama ya kutukiwa wala si alama ya kupendwa. La, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitaban muajjala, maandishi kamili. Zile sababu zangu mimi na wewe, lakini haqiqatul amri, ukweli wa mambo ni kitaban muajjala. Wakati umefika agongwe, wakati umefika anyongwe, wakati imefika apigwe ngeta sijui, wakati imefika agongwe na gari, aanguke, ateleze, apandwe pressure, ashuke, operation imeenda makosa, careless madaktari sijui nini. Yale maelezo yangu mimi na wewe, lakini maelezo ya Mwenyezi Mungu ni kitaban muajjala. Lakini kwa wale ambao kwamba wao wazingatia haya maisha kwa kuwa ni transit na asili, mwenye akili hawezi kujalia mahala pa transit ndiyo starehe ya kila kitu kuliko kule endako. La, mboni lao wakaulizwa wataka chakula bite bite tukuwekee kwenye transit au ukifika? Naambia kwenye transit mpate tu bite bite, huko ukifika taka msosi wa kisawasawa. Lakini ajabu ya sisi, utakuta mtu ajua yeye hapa Mombasa uko kwenye shughuli tu ameletwa, lazima kisha arudi Nairobi, kisha ajenge hapa Nairobi akapangisha. Tutamwambia huna akili wewe, pa kujenga ni hoko utakapokurudi. Hapa umeletwa tu attachment, lugha ya kisasa, kufanya mazoezi siku mbili tatu, alafu kazi base itakuwa ni Nairobi. Asema basi nijengeni kule Nairobi, madamu hapa nimekuja siku mbili tatu. Ndio maisha yetu ya duniani ya siku mbili tatu. Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam aliulizwa baada ya kuishi miaka na miaka, yani miaka aliyoishi Nabii Allah Nuh ilikuwa ni mingi sana, hakuna specific idadi maalumu ambayo kwamba yaweza kutuonyesha uhakika. Manake Qur'ani imeeleza tu alfu illa khamsina, na katika Qur'ani ikija aman ni miaka mizito, ile miaka migumu ni hiyo alfu illa khamsina ama, ile miaka ambayo kwamba ni ya maisha ya hivi hivi haikutajwa. Ukiona kwenye Qur'ani kumetajwa am ni tofauti na kukitajwa sana ni tofauti, ina maana tofauti. Kiswahili utafasiri miaka, lakini kwenye lugha ya tofautiana baina am na sana. Lakini alipoulizwa kaifa raaita dunia, hebu tueleze na sisi dunia, maana wewe katika mitume ndo ulisiga, yani umeishi sana. Akasema nimeiona dunia kadarin, ni kama nyumba, lahu babaini, ina milango miwili, mmeingia kwa huu katoka kwa huu, basi mmeingia kwa huku akatoka kwa huku. Subhanallah, maana hata hakuilimatiza, hata hakukaa sana katikati yake, mmeingia kwa huku akatoka kwa huku.
Haya, hao waliokuwa wakiishi kwenye miaka tu ya dawa miaka 950. Sisi ni wachache tunaovuka 70 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini umuhimu si umeishi miaka mingapi, umetenda matendo kiasi gani. Hii miaka yaweza kuwa umeishi miaka midogo sana, lakini ukafanya mengi sana. Kama mwanadamu haimwathiri wewe umeishi na yeye muda gani, lakini yamwathiri wewe na yeye umemfanyia jambo gani. Waweza kuishi na mtu siku moja akakufanyia jambo miaka 100, miaka yote kawa yakumbuka. Ah, simkumbuki wewe. Oh bwana, mimi simkumbuki. Oh bwana, mimi simsahau. Kwa nini? Kwani mmeishi siku nyingi? Ah, nimeonana naye once tu, mara moja, lakini mambo alionifanyia sitosahau maishani mwangu. Naweza kuishi naye mtu miaka 50 hukumbuki lolote kwake. Sasa hii ni yatupa picha kwamba wewe usiangalie umeishi mambo miaka mingapi, angalia wewe umetenda matendo gani mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ayyukum ahsanu amala. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, khairukum, mbora wenu, man tala umruhu, ni yule ambaye atakuwa na umri mrefu, lakini wa hasuna khalas, hapo hasuna amaluhu, amali yake ikawa nzuri, amali yake njema, amali yake yamfurahisha, amali yake yaipenda, amali yake yani ako radhi kwenda kuoneshwa ile amali aliyoitenda. Lakini leo maal asafi shadidi, weza kwa mtu mwenyewe ukimwambia vipi lao ukipangiwa wewe ukakutana na Mola wako, asema bado bana sijajiandaa. Utajiandaa lini? Mpaka sasa wewe Waswahili kwambia guu kaburini, lakini bado hujajiandaa. Mpaka lini? Wewe ndo mwenye chuki, wewe ndo mwenye kinyongo, wewe ndo mwenye kibri, wewe ndo mwenye kujibagua, wewe ndo mwenye hasadi. La ilaha illa Allah. Utakwenda kukutana vipi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Na Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu atuelezea kuhusu yeye, alimuomba Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni yauma yub'athun, kwa sababu kuna watu wajiona maadamu wana cheo serikalini, wana cheo cha kipesa, wana cheo cha kifamilia, wakaona haya ndiyo kila kitu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, hawa wote nilionao mimi ninaoizatiti kujigamba nao, hichi chote nilionacho mimi urongo. Mungu asema la yanfa'u malun, ikiwa yale mali hayakuwa ya Mungu. Si maana mali hayanufaishi, la, mali yakiwa kama mali hayana manufaa, lakini mali yakiwa yametegemezwa kwa Mungu yatafaa. Na ndio Mwenyezi Mungu akaelezea ma indakum yanfad, lakini wa ma indallahi ni zile zile zilizokuwa indana tukampa yeye, wa ma indallahi baqin, kwa sababu chochote kitakachonasibishwa na albaqi yabqa, na chochote kinasibishwa na alfani yafna. Chochote, kullu shay'in halik. Kwa sababu gani? Hakikufungamanishwa na albaqi illa wajhu, kinaofungamanishwa na Mungu nacho chabakia, hakiondoki. Sasa wewe angalia, wewe ulionacho unachokimiliki umekinasibisha na nani? Mimi nina nini? Mimi nina nini? Mimi nina nini? La, sema mimi nina Mungu, mimi nina Allah. Wa man kana Allahu ma'ahu faman alayhi. Man wajada Allah madha faqad, anayempata Mungu amekosa nini? Wa man faqada Allah madha wajad, anayemkosa Mungu amepata nini? Ikiwa huko na Mungu, wewe, familia yako, watoto wako, mali yako, biashara zako haziko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la shay. Na wewe ikiwa uhai wako, na ndio ukaona kila tukiswali usemaje sisi? Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Kisha tuhesabu inna salati bas wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Hizi zote wewe waishi kwa ajili ya nini? Lillahi rabbil alamin. Ya salam, kweli ikiwa wewe hizi zote lillahi rabbil alamin, hakika wewe wajjahta wajhaka lillah. Lakini ikiwa la, hizi zote innama utituhu ala ilmin min indi. Kwa hiyo sote tutaondoka, lakini angalia wewe hapa uliopo umejifungamanisha na nani?
Ukijibakisha na yeye basi na wewe utabakia. Usipojifungamanisha naye, mwanadamu alivyokuwa mdhaifu, subhanallah. Ule kiongozi ule ana sifa kubwa, akitoka roho tuulizwa maiti iko hayaulizwi tena, governor sijui senator sijui shekhe, hakuna tena. Maiti iko akietwa msikitini hata haitwi tena maiti. Kimaliza kuswali hapa tutainuka, leteni nini? Hata si yeye, jeneza. Subhana, ha? Kwani ile jeneza limekuwa tupu? Lakini leteni. Maana yeye hafai tena, hana tena, hamo tena. Subhanallah. Yani wewe hapa hapa. Lakini kuna majina hayaondoki. Ukiwa wewe ni katika as-sabirina, al-khashiina, al-munfiqina, al-mustaghfirina, haya ndiyo majina hakika. Tujiangalie tuna nisba gani katika majina kama haya. Mzee wetu leo ameondoka, ametangamana na watu. Henda mtu akamkosea mtu bila makusudiwa, henda mtu akakosea mtu kwa makusudiwa. Familia yake inaomba kama kuna yoyote aliyokosewa, waomba mumsamehe. Lakini mimi nanena siku zote, omba msamaha kabla hujaombewa. Kuna mtu atasema mwenyewe hakuniomba na mimi sasa msimuombe, simsamehe. Unajua ni opportunities, ukimsamehe umekosa kulipa mbele ya Mwenyezi Mungu, atakwenda kunilipa. Sasa lakini ukienda wewe, Mungu pia atakuwa ni shahidi kwamba uliwahi kwenda kumuomba msamaha, ilobakia kwake yeye, ajua yeye sasa ni vipi atamridhisha. Lakini uombewe msamaha wewe mwenyewe ulipokuwa hai, ukiona mimi nimuombe mtu msamaha, mimi nimuombe mfanyakazi wangu msamaha, mimi nimuombe sijui nini yangu msamaha, ye nani kwani? Ye nani? Utamjua huko ye nani? Utalia, ndugu yangu nisamehe. Sikusamehe. Leo mimi na wewe. Haswa mtu akikuogopa, ndugu yangu, mtu asikwambie nimekuatia Allah, la ilaha, hichi kilima kibaya sana. Ogopa mtu asikwambie nimekuatia Allah. Jaribu kuomba msamaha ukiwa hai. Wale unaoishi nao, wale unaotangamana nao, jaribu kuambia naomba kama nimekukosea nisamehe, kabla haijafika siku hakuna kuomba na msamaha. Kwa hiyo awaomba mumsamehe. Ama dhima tutaelezewa kabla ya kuswali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Walokufa Mungu awarahamu, na sisi tuliokuwa hai Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola.